Tuje katika mafunzo ya hadithi tupate hukumu na maelekezo ya wanawachuoni masala ya kubusu mtu mkewe ama wakeze ama kukumbatiana na wakeze katika mwezi wa Ramadhani akiwa katika funga. Anasema ma yukhadhu min alhadith, faida zinazochukuliwa kwenye hii hadithi. Anasema alhadithu yadullu ala jawazi taqbili rajuli zawjatahu. Hadithi hapa inatufundisha na kutufahamisha kwamba inafaa mtu kumbusu mkewe, wa huwa saimun fi Ramadhana, akiwa amefunga ama hali ya kuwa amefunga tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walakinahu yuqayyadu, lakini hapa imewekewa qaid bima idha kana al-insanu, kaidi ambayo pale atakapokuwa mwanadamu ama mtu yaalamu, atafahamu na kujua, min nafsihi, ndani ya nafsi yake kwamba anna alqiblata la tuharriku shahwatahu, kwamba kule kubusu hakutachochea matamanio yake. Afahamu hivyo yeye mwenyewe katika nafsi yake. Ukijijua kwamba ukibusu mambo yataharibika, acha kubusu. Ukijijua kwamba nikimkumbatia mke wangu nitaharibikiwa, acha kukumbatia. Haya ndio maelekezo tunayopewa. Kwa maana mtu anayejijua kwamba ndani ya nafsi yake anna alqiblata, kule kubusu atakakufanya kwa mkewe ama kwa mumewe, la tuharriku shahwatahu, hakutaweza kuchochea na kuhamasisha matamanio yake mpaka mambo yakaharibika. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa maana hapa tunasoma katika maelekezo na ujumla wa hadithi sasa kwamba unaruhusiwa kufanya hivyo, lakini kwanza ujitambue wewe mwenyewe, kile kitendo mimi nikikifanya nitasalimika? Nitasalimika, fanya. Lakini ukijijua kwamba kile kitendo ukikifanya hutosalimika, achana nacho, kwako wewe haifai, ni haramu au ni makruh. Namba mbili, kama yadullu, kama vile ambavyo hadithi inatujulisha na kutufahamisha ala jawazi mubasharati rajuli zawjatahu, kujuzu na kufaa kwa mwanamume kukumbatiana na mkewe, wa huwa saimun, akiwa amefunga, biqaidi thiqatihi min nafsi, lakini kwa kudhibiti ile thika yake na kujiamini kwake ndani ya nafsi yake, biadami thawrani shahawati wahidin minhuma, kwa kuto kuchochea matamanio ya mmoja katika hao wawili. Fanya, kumbatie mkeo katika mwezi wa Ramadhani huko kwenye saumu, ikiwa saa asubuhi, mchana, saa 4, saa 10, ruksa ukiwa umefunga, lakini kwa masharti kwamba ikiwa ataweza kudhibiti mtu ule usalama wake ndani ya nafsi yake, kusalimika kwake, biadami thawrani shahawati wahidin minhuma au thawarani shahawati wahidin minhuma, kwa kuto kuamsha na kuchochea matamanio mmoja katika hao wanandoa wawili. Kama utakuwa mambo hayatokwenda kombo, ruhusa kumkumbatia mkeo pia unaruhusiwa, na ukatoka zako, funga yako ipo. Lakini jamani, ni mwanamke mkeo, sio mwanamke wako, mkeo. Akatakuja ofisini wakati mwingine mabosi hao, yaani watu wanaishi kizunguzungu. Bosi natoka, mtu anambusu mke wa mtu au binti wa mtu, anaondoka zake. Wewe umepata wapi?
Kiuliza tunaishi kizungu? La, tusiishi kizungu, tunataka tuishi Kiislamu, midhali ni Muislamu. Namba tatu, qala fil iqna'i wa sharhihi, amesema muallifu katika kitabu kinaitwa Al-Iqna', wa tukrahu al-qiblatu, lakini itakuwa ni makuruhu kubusu, mimman taharraka shahwatuhu faqat, kwa yule ambaye matamanio yake yatachochea katika huko kubusu peke yake. Sisi tumeelewana? Kwa maana anaambiwa watukrahu alqibla, itakuwa ni makuruhu, sawa, ama inachukizwa na inakuwa ni makuruhu kubusu, mimman, kwa yule mtu ambaye tuhariku shahwatuhu faqat, ikiwa matamanio yake yatachochea kuharibu mambo kwake itakuwa ni makuruhu. Ni makuruhu vipi? Pengine aweza akambusu mkewe yakatokea kutokea, lakini sio kushusha mbegu za uzazi. Ndio yale tunayosema sisi madhii, aina fulani ya uteute hivi humtoka mtu kabla ya tendo la ndoa wakati mwingine, au kabla hayajatokea yale ile kutoka zile mbegu za uzazi, kuna maji huwa yanatoka yale yanaitwa madhii. Sasa yale yakimtoka funga yake ipo, lakini itakuwa ni makuruhu ma'al ithmi, pamoja na kupata madhambi. Kwa nini ulifanya hivi wewe wakati unajijua wewe hujimudu? Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, na hilo ni kwa hii hadithi ya mama Aisha, Allah mwenye radhi, akasema muallif, fa in dhanna al-inzal ma'a al-qibla, ikiwa atakuwa na yakini, sio kudhani, akiwa atakuwa na yakini kwamba kitendo changu hiki nikikifanya kutapatikana al-inzal, maana yake kushusha mbegu za uzazi, manii, haruma bighairi khilaf, ama hurima bighairi khilaf, hapo itakuwa ni haramu kubusu tena hili bila ya khilafu yoyote. Tumeelewana? Wala yukrahu mimman la tuharriku shahawatu, lakini haitokuwa makuruhu kwa yule mtu ambaye atakapombusu mkewe ama mumewe hakutochochea matamanio ya kuharibikiwa. Wakadha dawai alwat'i kulliha, na hivyo hivyo zile sababu zote ambazo zitapelekea kupatikana kuingiliana baada ya kule matamanio yameshaamshwa, ambayo ni yapi hayo? Sababu zipi hizo? Minal lams, kama vile kushika, wa tikrari nadhar, kutazama sana. Hukmuha hukmul qubla, kule kumshika mke ama kutazama sana mtu, ukamtazama mkeo mpaka mambo yakaharibika, ama ukamshika mkeo ikawa mkono huachii tayari, mke akwambia niache, wewe umeng'ang'ania tu, ukaharibikiwa, basi hukumu yake hiyo ni hukumu ya kubusu vile vile, kwa sababu unapobusu ama unapokumbatiana na mkeo au na mumeo ukiwa katika funga, sawa, siku na haribu, huenda kaharibika funga yako, ama ikawa ni makuruhu, funga yako ipo, lakini ikawa unapata madhambi. Lakini anasema wakadha dawai alwat'i kulliha, na vile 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 vichocheo na sababu zote ambazo zitapelekea kuingilia ama kupatikana tendo la ndoa. Sababu zenyewe ni zipi? Minal lams, kama vile kushika, sawa. Na ndiyo maana imeitwa kana yubashiru, maana yake yubashiru akikumbatiana, maana yake ilikuwa akishika sehemu ambapo za mwili wa mkewe mtu bila ya nguo, yani ni dhahiri jildi huku kwenye ngozi ya juu. Maana hii ndio mtu akishika hapa ndio mubashara, Sawa, kushikana kule, sawa, kunapelekea mtu akishika tu basi kuna hali fulani na anaihisi katika mwili wake, sababu ni mkewe, na mke naye akishikwa ni hivyo hivyo. Sasa hapa tunaambiwa hukumu yake kule kutazama sana, watikraru nadhari, na kule kutazama sana, yani mara kwa mara. Akipita binti umemtazama, unatazama nini? Sasa kumbe wewe unapotazama kuna jambo katika nafsi yako na kitabu chako na ubongo wako linazungumzwa kule, inapelekea pia hiyo. Sasa hukumu yake pia kule kutazama sana na kushika imepewa hukumu ya kubusu. Wa yuayidu hadha at-tafsil, na inatiliwa mkazo ufafanuzi huu ama uchambuzi huu, majaa fi Abi Dauda, hadithi iliyokuja kutoka kwa al-Imamu Abi Daud, min annahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, naha anha shaba, amewakataza vijana kubusu hata kama ameoa mkewe. Sawa, Mtume amewakataza vijana tendo hili la kubusu ama kukumbatiana na mkewe katika mwezi wa Ramadhani. Warakhasa fiha li shaykhin, lakini Mtume akamruhusu kubusu yule mtu mzima, umri umekwenda. Mtume akamwambia wewe unaweza ukabusu mwezi wa Ramadhani ikiwa umefunga. Lakini kijana akakatazwa na Mtume kwamba kijana kidogo hana mwamana, lakini mtu mzima kidogo umri umeenda, mwamana upo kidogo, angalau inategemeana na nani, sababu si kila mtu mzima anakuwa kidogo yuko mbali sana. La, sisi tumeelewana. Wakati qala al-Imamu Shafi'i, na amesema al-Imamu Shafi'i, la ba'sa biha, hakuna ubaya, idha lam tuharrik shahwatu, ikiwa mtu ile kubusu ama kushika kukumbatiana na mkewe hakukuchochea kuamsha yale matamanio yake ya kutamani mpaka akaharibikiwa. Kama hakuna hilo, basi hakuna ubaya mtu amshike mkewe, hata huyo kijana. Lakini Mtume amemkataza kijana kwa sababu anaelewa sifa ya kijana. Vijana wanasema bado damu iko moto. Kwa hivyo hayo ni katika maelekezo tunayoyapata katika hadithi hii. Anasema an-Nabii sallallahu alayhi wasallama kana yukabbilu wa yubashiru wa huwa saim, kwamba tumesoma katika hadithi kwamba Mtume alikuwa, rehma na amani zimshukie juu yake, alikuwa akiwabusu wakeze na akikumbatiana na wakeze akiwa amefunga. Walakinahu amlaka nnasu linafsihi, alikuwa Mtume akiimiliki na kuimudu nafsi yake kuliko watu wengine, min an yahsula min qublatihi inzalu, ili kuto isipatikane kule kubusu kwake mtu kutoa mbegu zake za uzazi. Ilikuwa akiwazidi watu katika kujimiliki Mtume na kujizuilia Mtume nafsi yake kutokupatikana, yani min qublatihi inzali, katika kule kubusu kwake, kuwabusu wakeze, kushusha manii ama kutokwa na mbegu za uzazi, au haijanu nafsi, au kuichochea nafsi. Faqad qalat Aisha radhiyallahu anha walakinahu kana amlakakum liirbi. Kwa maana hiyo ndio maana mama Aisha, pamoja na kuwa aliwaambia maswahaba Mtume alikuwa akiwabusu wakeze na akiwakumbatia wakeze, lakini Mtume alikuwa akiyamiliki zaidi na kujimudu zaidi matamanio yake kuliko nyinyi. Kwa hiyo hapa tunasoma kwamba kuyatamallaki matamanio ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kama unamudu unaambiwa hakuna tatizo, hukumu yako wewe ni ruhusa. Kama humudu kaa kando na jambo hilo. Na pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inatufundisha nini? Jawazul hadithi wal ikhbari an al-ashiya'i allati yustahya Minha, inajuzu kuzungumzia na kutoa na kuelezea baadhi ya mambo au vitu ambavyo vinaonekana haya kutajwa ama huonewa haya wakati mwingine kutajwa ama kuelezewa. Wadhalika liidhari alhaqi fiha, na unaruhusiwa kulielezea hilo jambo ili kuidhihirisha haki katika mambo hayo. Sisi tumeelewana? Au bayani litabibi almualij, au pengine ukambainishia katika kule kuzungumza kwako, ikawa unamweka wazi daktari ambaye atakupa tiba wewe. Sasa umekwenda kwa daktari, wewe unaumwa, alafu unashindwa kutaja mazingira unaoumwa, inakuwaje? Mtu akaingia kwa daktari anataka kuzungumzia kwamba mimi nina kaswende mathalan, au na ugonjwa ule unaopata watu kwa sababu ya uzinifu, lakini akimwangalia daktari, nitamuelezaje hizi habari? Sasa utopona wewe. Sisi tumeelewana? Huwezi ukapona. Mwambie bwana, mimi nina tatizo moja mbili, usihisi kwamba nikimwambia ataona mimi malaya. La. Kwa hiyo na maana hapa Mtume, Mama Aisha radhiallahu anha alielezea hizi habari. Mtume alikuwa akiwabusu wakeze, tena akiwashika saa, akikumbatiana nao akiwa amefunga. Sawa. Hii inamaanisha ni masala yatakiwa iwe wazi, watu wafahamu. Kadhalika daktari au bayani li tabibi almualij, au kumbainishia yule daktari ambaye unatarajia almualij, mwenye kutoa tiba ama mwenye kutibu, atakutibu vipi kama unamficha maradhi yako? Au dhikru dhalika fi majali alqada, ama kutajwa mambo kama hayo katika maeneo yale ya hukumu, huko mahakamani, waulizwa wewe kwamba imekuwaje, lazima useme, usione haya mheshimiwa hakimu bwana, kuna mambo mengine kuwataja hapa itakuwa aibu. Hakuna aibu. Atahukumu vipi hakimu kama umtajia? Wa faslu alkhusumat, na vile vile kuondoa yale magomvi katika masala yale, maana tengine hutokea katika ndoa. Umeletewa ndoa, wanandoa wawili wamekuja wanagombana na mambo yao yanayowazungumza yote ya ndani, utafanyaje kama shekhe? Mume wangu bwana ana kadha kadha, ana hivi ana hivi, na mke naye mume na mke wangu, yani ili mradi kwamba wewe upate kujua na afu utatoa maamuzi gani. Wataalimu, na pia inakuruhusika mtu kuyazungumza haya kwenye nyanja za ilmu, kufundisha. Sisi tumeelewana. Siku moja alikwenda mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaelezea ameingia katika ada yake, sasa afanyeje? Mtume alimwambia tu kwamba weka kitambaa tu, kutu weka pamba tu. Vipi? Ndio mara ya kwanza yule mama, na alijua mimi lazima nikamuulize Mtume. Mama Aisha alikuwepo pale ubavuni, akamchukua sasa akamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu fanya hivi, akambainishia katika kumfundisha. Lakini Mtume ilikuwa anazunguka tu, sawa, anamweleza, lakini sasa ile ndo Mama Aisha akamwambia wewe njoo, hebu kaa hapo, na Mtume yupo, ikawa anamuelekeza namna ya kujiandaa na kufanya nini na nini. Kwa kwenye nyanza za taalimu ruksa. Hata shekhe wewe usikasirike ukiulizwa swali limegonga katika mazingira, ukawa unawaambia watu bwana, sasa maswali mengine hapa kuna watoto. Hakuna watoto, kwani huyo mtoto sasa atakuja oa? Sasa akifichwa mtoto itakuwaje? Sisi tumeelewana? Jibu swali. Sasa hapa Mama Aisha radhiallahu anha anatufundisha, ama hadithi inatufundisha, inafaa kuzungumzia na kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinaonewa haya kutajwa, ili wadhalika, na hilo linafaa kwa sababu gani? Liidhari alhaqi fiha, Ili kuidhihirisha haki ama kuibainisha haki katika mambo kama hayo, au bayani litabibi almualij, au yakawa yanaelezewa na kuzungumziwa ili kumbainishia daktari atakayetoa tiba kwako wewe, lazima ufanye. Utafanyaje sasa? Siku moja nilikwenda na rafiki yangu kwa na matatizo yake, akaambia itabidi ufanyiwe ultrasound, lakini sasa ultrasound yenyewe itabidi ufanye huku kwenye sehemu za siri zinatakiwa hizi khasia hizi. Jamaa akatoka sasa, ustadhi inakuwaje bwana? Sasa maana bwana ni ngumu, sasa utafanyaje? Si unataka kutibiwa wewe? Mwache daktari afanye kazi yake. Haya unaionea nini wakati unataka kutibia? Basi ondoka. Kwa hiyo sheria inasema, sheria inasema nenda akafanyiwe ile jambo. Kwa hivyo yeye atataka kukataa kuona kwamba ni daktari amchezee chezee si na nini, la, mwambie nenda bwana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo natakiwa viwekwe wazi katika masala ya kielimu au katika manyanja zile fi majali alqadha, katika nyanja zile au maeneo yale ya hukumu na kadhalika, wa fasli alkhusumat, na kuondoa ule mzozo na ugomvi uliokuwepo baina ya wanandoa wawili. Unaletewa mashtaka shekhe, mambo yote yanayozungumzwa wewe mpaka mwenyewe kichwa kinakuuma, lakini utafanyaje? Nenda nayo hivyo hivyo, sikiliza upande wako, baadaye wewe ingia kati, yamalize basi. Midhali wamekuletea wana shida wataalimi, na katika kufundishana pia. Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akiwafundisha wake wenzie na wanawake wa Kiislamu, mume wako akija ufanyeje, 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 anatoa taaluma. Sione haya, sisi tumeelewana.